Mwingine mzuri ambao naungana naye CPA Witness Makelemo, kwa pamoja tukisonga mbele kumulika undani wa hoja hii, hoja ambayo tulianza tangu wiki iliyopita kuangazia kipato ni nini, njia mbalimbali za kutengeneza kipato na mambo kadha wa kadha. Hii leo tunasonga mbele tukitazama bajeti. Je, kuna umuhimu gani wa kuwa na bajeti? Swali ni kwamba rafiki mtazamaji na msikilizaji wewe ambaye unanisikiliza kwa sasa, je, una utaratibu wa kupanga bajeti ya kuendesha familia yako? Yaani hapo ulipo, je, una bajeti ya kuendesha mwaka mzima? Unajua kwa mwaka unatumia kiasi gani? Je, kuna faida ya kujua kwa mwaka unatumia kiasi gani au unaingiza kiasi gani? Hilo ni miongoni kati ya mengi ambayo tutakuja kuyazungumza hapa, na wewe waweza kushiriki pamoja nasi pa studio kwa kutuandikia kupitia nambari ya simu ya 0748 610233. Je, una bajeti? Je, unatengeneza bajeti ya familia kuongoza familia yako? Zungumza pamoja nami kupitia nambari hiyo ya simu ya 0748 610233. Wao ukienda kule kwa Waarabu wanasema thalatha thalatha
Kumaanisha nini?
33, thalatha hamsa.
Okay.
Habari za leo?
Salama.
Nimefurahi tena kuungana nawe katika kipindi hiki na katika matangazo haya. Karibu sana.
Asante sana.
Wiki iliyopita tulikuwa na mada nzuri hapa, tulikuwa tukijaribu kugusia kuhusiana na swala zima la kipato na tukaona kumbe kipato kimegawanyika katika njia mbili bwana, katika makundi mawili bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kundi ambalo ni active income na passive income.
Ndio.
Labda tukumbushe tu kidogo pale ambapo tulitazama wiki iliyopita, kisha tusonge mbele kuangazia sasa swala zima la budget, jambo ambalo limekuwa kizungumkuti, si kwenye kupanga, kwenye kuifuata.
Kweli.
Karibu sana.
Asante.
Naam.
Okay. Wiki iliyopita kama unavyosema tuliongelea kipato na tuliongelea maana ya kipato, lakini tukaona hizo makundi mawili ya kipato na tuliangazia katika hiyo active income, tukasema hiki ni kipato ambacho unakihangaikia kwa sasa, lakini tuliongelea passive income, kipato ambacho ulikihangaikia zamani, sasa hivi unafurahia tu matunda, lakini hauweki jitihada. Kwa hiyo tuliangazia mengi katika kipato, lakini labda kwa namna ya kuongezea kidogo, tuseme namna ya kutoka, maana tuliishia hapo, namna ya kutoka katika active kipato cha kuhangaikia kwenda katika kipato ambacho ukihangaikia, yani passive income. Sijui tunaweza tukaangazia katika pande hiyo kidogo.
Naam, karibu.
Sawa, okay. Sasa kwanza ningependa kusema tunaweza tukaigawanya katika njia mbili. Kuna mtu unaweza ukaingia katika passive income, yani kipato ambacho ukihangaikia kwa sasa kwa njia ya kutengeneza wewe mwenyewe. Lakini kuna njia ya pili ambayo ni wengine, unawekeza kwa wengine. Ninamaanisha nini? Tuliongelea aina ya namna ambayo unaweza ukapata kipato ni katika biashara pia. Lakini yule mtu ambaye ana biashara, yeye ndo mwenye hiyo biashara, na ukizingatia ni kwamba pengine sio mpaka awepo hiyo biashara iendelee. Biashara amefika katika hatua ambayo biashara inaweza ikajiendeleza pasipo yeye kuwepo. Hiyo pia ni pato tunalita ni passive. Kwa hiyo kuna namna ambayo mtu anaweza akatoka katika pato la kuhangaika akafika katika pato ambalo sio la kuhangaika, lakini yeye mwenyewe akiwa amelitengeneza, ametengeneza hilo pato. Na mara nyingi hii huwa ni rahisi sana kwa mtu ambaye mwenye taaluma fulani, kwa sababu mtu anapokuwa na taaluma fulani afa ameajiriwa, anachokuwa anakitaka ni kujiboresha. Akijiboresha labda kwa kuongeza elimu, lakini kwa kupata pia ujuzi zaidi, ni rahisi sana kuamua na yeye kutoka kuanzisha kile kitu akishakuwa tayari ameshapata ujuzi. Kwa hiyo utakuta mtu ambaye pengine tuchukulie mfano labda ni daktari ambaye alikuwa anatibu kwa lisaa, pengine ndani ya lisaa mtu analipa 150,000, lakini yeye pengine analipa 60,000. Sasa inamaanisha anapofika wakati akasema kwamba hapana, mimi nimefanya kazi, nataka nilipwe 100% ya kile ambacho nimefanya kazi. Inamaanisha anatoka sasa katika kuajiriwa, anaamua kujiajiri. Anapoanza kujiajiri bado pale anakuwa katika pato la kuhangaika kwa sababu yeye anakupo pale. Lakini kadri anavyokuwa akitengeneza misingi mizuri, ikafika kipindi ameboresha biashara yake, pengine ameweza paka kuongeza pengine bei ya biashara, anaongeza pato limekuwa kubwa, inafika kipindi na yeye ameajiri watu sasa. Pengine ameajiri watu wana manage, wanafanya zile kazi ambazo yeye hafanyi, na yeye amejiingiza katika mambo mengine. Inamaanisha ile labda kila baada ya wiki anaenda tu kupata kuchukua kama ni Kuchukua pesa kutoka katika ile biashara na kuiangalia, basi hapo inamaanisha tayari yeye mwenyewe ametengeneza pato ambalo halihangaiki, lenyewe linajitengenezea.
Mm.
Lakini kuna njia nyingine ambayo sasa huyu mtu sio yeye anatengeneza passive.
Naam.
Huyu mtu sasa yeye anawekeza kwa watu wengine.
Mm.
Inamaanisha sasa kuna watu wengine ambao wanafanya biashara na pengine hawana mtaji. Sasa wanakuwa wanahitaji mtaji. Kwa hiyo yeye anawaambia kwamba bwana, mimi nitakupatia hela, lakini hii hela yangu sitokupatia bure.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ninakupatia hela yangu ufanye mambo yako, lakini utanirudishia na riba. Ndio tunakutana na hizi sasa tunaita hatifungani na vitu kama hivyo.
Okay.
Ushawahi kusikia labda UTT.
Mm, yeah.
Ipo mifungu tunaziita mutual funds, mifuko ya kuwekeza ya namna hiyo mingi ambayo inakuwa na taratibu tofauti tofauti.
Mm.
Hata juzi nikikumbuka hapa walitangaza serikali ilikuwa inahitaji pesa.
Mm.
Kwa hiyo ikatangaza nani za serikali, hatifungani za kiserikali. Kwa hiyo mtu pale anachukua hela yake anaiwekeza pale, ile hela serikali inatumia katika mambo yake, lakini haitumii bure, inakuwa inamlipa. Kwa hiyo ni hela ambayo yeye anakuwa ameiwekeza, anapokea kipato, lakini hakifanyii kazi kwa wakati huo. Kwa hiyo hiyo ni njia nyingine ambayo mtu anaweza akajikuta anahama kutoka katika pato la kujitafutia kwenda katika pato ambalo sasa halihangaikii, lakini anapokea pato.
Mm. Asilimia kubwa katika kwa tafiti zilizofanywa zinaeleza kwamba asilimia kubwa nchi zinazoendelea wananchi wake asilimia kubwa wapo katika active income.
Ndio. Ndio.
Ukijaribu kuhusianisha hata hapa nchini Tanzania, namba ya watu ambao wapo katika active income ni wengi kuliko wale ambao wako ni katika ile passive income.
Ndio.
Unadhani kuto kupanga budget ni mojawapo kati ya sababu ambazo zinasababisha tuwe na kundi kubwa la watu ambao wana kipato tegemezi kwa wakati huo?
Ni kweli, kwa sababu wakati zipo mara nyingi nakutana na watu pia, unakuta mtu anakuambia mimi pato langu ni dogo, siwezi kufanya hiki, siwezi kufanya hiki.
Mm.
Pengine ana biashara, anawaza hata kuacha hiyo biashara, kufungua biashara nyingine.
Mm.
Lakini unakuta unamuuliza, ehe, wewe kwani kwa siku labda unaingiza shilingi ngapi?
Mm.
Mkitoka katika ile hali ya kufikirika, mkaziandika zile namba. Unajua kuna ile mimi naingiza pato dogo, unaingiza naingiza alinitoshi, alikutoshi, unapata kiasi gani?
Mm. Mm.
Ukiitoa katika maneno ukaiweka katika namba, unakuta tukipiga mahesabu tunaona mbona hiyo hela ni kubwa sana? Mbona ungeweza kama hii hela kwa kupangilia ungeweza ukafanya hivi na ikabaki hela ya kuwekeza.
Mm.
Ndipo mtu anashangaa kwamba kumbe kama sijaiweka katika karatasi naona ni kama kitu kidogo, lakini kumbe ni pato kubwa.
Mm.
Kwa hiyo hiko ndo tunachokiongelea katika budget. Unapokuwa unafanya kitu bila kuwa na niseme kuwa na njia inayokuelekeza, yani unakuwa unafanya tu vitu bila kuandika, bila mpangilio niseme, ni rahisi kuona kwamba uwezi kuwekeza katika vitu vingine, lakini unapofika kwenye budget ndipo unagundua okay, kumbe ninaweza kuingia katika njia ya kujitoa katika kipato hiki cha active kwenda katika passive.
Mm. Kiwango cha maisha kwa Watanzania, serikali ilieleza kuwa imepanda, si tena chini ya dola 1 kama ambavyo ilivyokuwa hapo awali, kwa maana wapo Watanzania wengi ambao wanafanya shughuli za hapa na pale kuhakikisha wanapata chochote cha kuhakikisha maisha yanasonga mbele.
Ndio.
Katika kile chochote ambacho tunakifanya au tunakipata ili kuendesha maisha, kama ambavyo umeeleza kwamba kutokana na kutokujua namna ya kupanga bajeti au kutokuijua bajeti imepelekea wengi kubaki katika uchumi wa aina kipato cha aina moja cha kutegemea utoke ili uweze kupata. Pengine bajeti ni nini? Imegawanyika katika njia ngapi?
Okay, asante.
Naam.
Budget kwanza ni makadirio. Haya ni makadirio ya pato kama tulivyokwisha kuliongelea kipato, lakini pia ni makadirio ya matumizi yako. Kwa hiyo kunakuwa na pande mbili. Unaangalia kwanza makadirio ya pato lako, lakini unaangalia makadirio pia ya matumizi yako. Na hatusemi pato kama pato, tunasema makadirio kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa umepanga pato lako litakuwa hili, lakini inawezekana kikatokea jambo jingine ambacho kikasababisha kipato chako kipande au kishuke. Kwa hiyo kwa sababu budget huwa inatengenezwa kabla hujafika kipindi hicho, unaitengeneza kabla hiyo hela haijafika, kabla hujaanza kufanya matumizi, ndio maana tunaita makadirio.
Mm.
Kwa hiyo unapotengeneza makadirio ya kwamba hiki ni kipato changu na haya ni matumizi yangu, hiyo ndo budget.
Kipato, makadirio ya kipato na matumizi.
Ndio.
Hii bajeti yenyewe tunaitengenezaje?
Okay, hii budget kama nilivyosema, kwanza Unatakiwa ukadirie kwanza mapato yako. Inamaanisha kama wewe ni mfanyakazi, una uhakika kwamba nitalipwa kiasi kadhaa. Una uwezo wa kukadiria kwamba ndani ya mwezi ninalipwa kiasi kadhaa na kwa miezi mitatu nitalipwa kiasi kadhaa kulingana na hiyo budget unaitengeneza kwa muda kiasi gani. Lakini inapokuja kwenye ukishakuwa umeshajua kwamba sasa pato langu ninakadiria linaweza kuwa kiasi hiki, unakuja kwenye kukadiria. Hatua ya pili unakadiria sasa matumizi. Tunapokuja kwenye kukadiria matumizi, kwanza kabla hujaanza kukadiria, unaandika kwanza matumizi yako yote. Tunaanza na matumizi kwanza ya msingi mpaka matumizi ambayo si ya msingi, kila kitu, ili uweze kujua kwamba niko katika hatua ambayo ni ina faida kwangu au haina faida kwangu. Kila kitu unatakiwa kukiandika, haijalishi ni tumizi dogo kiasi gani. Kwa hiyo kwanza unakadiria, kwa mfano labda kama mimi ninalipa kodi ya nyumba, ninalipa kodi kiasi gani kwa mwezi? Labda kama mimi ninatumia usafiri, kama ninatumia usafiri wangu binafsi, basi mafuta ni kiasi gani, lakini kama ninatumia daladala, huwa naenda wapi, natumia kiasi gani?
Naam.
Chakula ambacho ninakula, ninakula kwa muda kiasi, ninakula kiasi gani? Yaani gharama halisi ya chakula ni kiasi gani? Kama wewe uko mwenyewe basi unaweza kupanga, lakini kama ni familia inamaanisha hata kama wewe ni baba unaweza kumhusisha mama kujua huwa mnakula kiasi gani, ni kiwango gani cha hela mnatumia katika kula. Kama ni mavazi pia unaweka. Na baada ya kufanya yale mambo ya matumizi yale ya msingi, unakuja hata yale matumizi ambayo sio ya msingi, lakini huwa mnafanya. Mama huwa anaenda saluni, unaweka pale. Huwa watoto wanafanya hiki, unaweka pale. Hitaji la msingi jingine ni ada, ulishaliweka juu pengine. Una matumizi mengine, watoto huwa tunatoka, tunafanya kila kitu kiandike pale. Ukishafika hatua sasa umeshaweka mapato yako, umeshakadiria na matumizi yako, njia nzuri ni kuhakikisha kwamba ukichukua mapato yako ukatoa matumizi yako, isiwe sifuri. Isiwe sifuri wala isiwe chini ya sifuri.
Usiwe na deni.
Ndio. Kwa sababu ikishakuwa sifuri, kwanza sifuri inamaanisha imekuwa katika hali ambayo huwezi kuwekeza, huwezi kufanya jambo jingine, hauna hata hela ya emergency.
Shika hapo. Ukichukua matumizi ukatoa na kipato chako.
Ukichukua kipato.
Ukichukua kipato chako ukatoa matumizi yako, inabidi usipate sifuri ili kufanya usonge mbele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukipata sifuri.
Okay, sasa inakuja hatua ya tatu, ambayo hatua ya tatu unapokuwa unatengeneza budget unatakiwa uangalie una lengo gani. Kwamba sasa mimi imetokea nina sifuri au kimebaki kiwango hiki. Lakini je, mimi nina mipango gani katika maisha? Ninataka nifike wapi? Ninataka nifanye kitu gani katika maisha? Yale malengo yako yatakufanya ugundue, oh, kumbe ninahitaji kuwa na kiwango kadhaa kwa ajili ya kufanikisha lengo langu hili. Sasa unarudi kwenye matumizi yako kuanza kupunguza ili kuhakikisha kile kiwango ambacho unakihitaji kwa ajili ya vitu vingine kinapatikana.
Naam.
Ndipo unaanza kupita katika matumizi yale ambayo kwanza sio ya msingi. Kuona tumizi ambalo hili tunaweza tukalitoa, tukalipunguza, hili tukalitoa, hili tukalitoa. Kwa yule ambaye alipata sifuri au alipata hasi, alipata negative kabisa, deni kwa kabisa, inabidi kwanza atoe afike kwenye sifuri, alafu aanze kutafuta kile kiwango ambacho kitamsaidia kufikisha katika malengo yake.
Deni.
Kwa mfano kama anataka kuwekeza, ndio hiyo kutoka katika active kwenda katika passive, au ana lengo fulani gani jingine, anaanza kupunguza pale. Unapunguza mpaka uhakikishe unakipata kile kiwango. Inapofika umepunguza mahitaji yote ambayo sio ya msingi, imefika kwenye mahitaji ya msingi. Sasa kuna umakini ambao unatakiwa uwepo pale. Kuna vitu ambavyo hata katika hitaji la msingi unaweza ukaangalia namna ya kupunguza, ukatengeneza budget pia ndani ya budget. Yaani kwa mfano kwamba tuna kama familia tunakula kwa mwezi labda tunakula 300,000. Mama, hakuna namna ambayo tunaweza tukafanya badala ya 300,000 tukatumia 200,000. Lengo ni kuhakikisha kwamba mnapata kiwango ambacho kitasaidia katika lengo lenu lile ambalo mnalo. Inamaanisha ukishafika kiwango hiko sasa ukaweza kubalance kupata kile kiwango ambacho sasa unaweza ukaweka kikakufikisha katika lengo lako fulani ambalo una mpango nalo, una stick hapo. Unahakikisha sasa hii budget inafuatwa. Yaani hiyo sasa ni hatua ya nne, kwamba hii budget sasa ninaifuata, ndio hiki tutatembea humu. Na sasa inapofika kipindi umeshapita katika hatua ya nne, sasa hatua ya tano tunasema unafanya kama review.
Napitia.
Unakuja kupitia, je, kweli nilipopanga nimefanikiwa?
Kweli matumizi, kwa sababu hiyo sasa tuseme inafanya, unaweza ukaifanya labda kama umetengeneza bajeti ya mwezi, unaweza kuwa unaifanya labda kila wiki kwamba tuli budget labda ni kama bajeti yetu ni 500,000 kwa mwezi, inamaanisha ndani ya wiki mbili ni 250,000, ndani ya wiki moja ni 150,000. Je, tumesimama hapo? Tumetumia hapo kweli?
Kwa unajaribu kutueleza ya kwamba unapofanya bajeti lazima ujue kwa mwaka unatumia lita za mafuta kiasi gani, unatumia kilo za unga ngapi, kilo ngapi ya unga, unatumia kilo ngapi za mchele kwa mwaka.
Kuona ndio, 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 ndio.
Lazima tujue mafuta ya kupaka ya watoto kwa mwaka wanapaka makopo mangapi. Mtazamaji na msikilizaji, kwa mwaka unatumia lita ngapi ya mafuta? Uliwahi kufikiria hilo? Unajaribu kutueleza nini CPA? Yupo rafiki ambaye anatusikiliza na kututazama sasa hivi anasema kipato changu kinaishia tu, yani kipato changu ni chakula tu, sina uwezo wa kufanya kitu kingine. Swali hili unalijibuje?
Kwanza kabla hajasema kiwango changu ni kinafaa kula tu, akilete katika namba halisi aandike. Mara nyingi sana kosa linakuwa ni kama wazee wa zamani walivyosema kwamba mali bila daftari hupotea bila habari. Hela ambayo hujaiandika ni ndogo sana, huwezi kuijua. Yaani hata wewe sasa hivi hela unaoitumia katika simu yako kupiga simu na vocha na nini, unaweza 500 500, yaani ni ndogo sana, lakini ukichukua ukaiweka kwenye karatasi ukajaribu kuangalia ni shilingi ngapi, unaweza ukashangaa unatumia hela kwa mpaka sasa hivi kwa mimi na hela ya kuweka, nina uwezo wa kuweka kiwango hiki kwenye simu.
Niliwahi kufanya utafiti mmoja, nikaja nikagundua vijana wa sasa hivi, kijana ambaye hajaoa anaweza kalipa mshahara wa mtu.
Ndio, ndio, umeona?
Yani ana uwezo wa kulipa mshahara wa mtu vizuri kabisa kwa wale ambao wanafanya starehe.
Ni kweli.
Kwa hoja hii, hoja ya kwanza, kijana huyu hajaoa na si mwaminifu kwa bwana, ana girlfriend, anamlipia hiki. Ukikusanya yale yote kuja kuangalia ni mshahara wa mtu, 300,000 ni mshahara wa mtu kabisa, unatosha. Tusonge mbele, ilikuwa ni kibwagizo tu katikati ya safari. Kwanza ni kuandika chini ya kwamba ninaingiza kiasi gani, lazima niandike pale chini.
Ndio, ndio.
Hatua ya pili baada ya uandishi wa chini au baada ya kuandika kwenye daftari, hatua ya pili inayofuata ni ipi?
Sasa tuchukue huyu mtu ameandika na ameona kweli kulingana na pato langu kweli siwezi kuzidisha, yani naweza kupata chakula tu, siwezi kupata kitu kingine. Tunakuja katika hoja nyingine sasa, namna ya kuongeza kipato. Kwa sababu sasa kama tuna lengo la kufika mbali, lazima tufikirie kwamba hatuna kipato cha kutosha kwa sasa hivi, lakini tunarudi kama kwenye mada ambayo tuliongea wiki iliyopita kwamba ninawezaje kuhakikisha kwamba sili tu napata kupata hela ya kujiwekeza kwa ajili ya siku za mbele. Bahati nzuri serikali imetengeneza mfumo ambao kidogo kuna hizi NSSF na nini, unajikuta kabla hela haijakufikia tayari imeshakatwa huko juu kwa juu. Lakini wakati mwingine hakuna, hauko katika utaratibu wa kukata NSSF.
Naam.
Ni namna gani unaweza kujitahidi kuongeza pato lako? Ndio nikasema kwa mfano kwa mtu ambaye ameajiriwa, ambaye ana profession, ana ujuzi, kuongeza ujuzi katika kile jambo ambacho unakifanya kinakufanya unakuwa katika hali ya uwezo wa kuweza kupata pato zaidi. Lakini pia kwa mtu ambaye mwenye ujuzi kuhakikisha kwamba anapata mafunzo, experience ya kutosha. Lakini niliongea wiki iliyopita namna ambazo pia mtu hata ni mfanyabiashara anaweza kuangalia, tunasema out of the box, akaangalia nje ya box namna ambayo anaweza kaongeza kipato. Nikasema kwa mfano hata mtu ambaye anaajiriwa dukani, nilisema mfano huo kwamba wewe unamuuzia bosi vitu vyake, au fikiria kwamba pengine kuna watu ambao sio wateja wa bosi, lakini mimi ninaweza kuwafikia. Kwa nini nisitumie njia hii? Kwa sababu mimi bosi kama anauza 10,000, mimi nikija nikampa 10,000 yake, haijalishi mimi kama kile kitu nimepata mteja nimemuuzia 13,000. Kwa hiyo kuna namna ya kufikiria ya kuongeza kipato chako. Sasa hizo ni namna nyingi na kulingana na kila mtu, siwezi nikasema njia moja. Kila mtu kulingana na biashara yake na namna anavyofanya anaweza kufikiria namna ya kuongeza kipato.
Naam. Kwa hiyo hoja ya msingi ambayo tuko nayo hii leo kwenye swala zima la budget, lazima uandike, ugawanye katika kipato na matumizi yako.
Ndio. Ndio.
Uandike matumizi, utoe kipato na matumizi yako.
Ndio.
Umetuambia usiwe na namba sifuri hapo. Ukiona namba sifuri basi ujaribu kupunguza baadhi ya vitu ambavyo sio vya msingi katika bajeti yako ili ubaki na namba nyingine ambayo hii sasa tunaipeleka katika uwekezaji, si ndio maana yake?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwenye akiba, si ndio? Nini faida ya kuwa na budget?
Na faida ya bajeti ni kubwa sana. Kwanza kama tulivyosema awali, una uwezo wa kuona hela yako.
Mm.
Unajua bila kufanya budget unakuwa hauna, nisemaje, hauna ownership, hauna umiliki wa pesa yako.
Mm.
Unajua kuna mtu unalipwa, ni pesa ni yako, lakini hauna umiliki na hiyo pesa. Yaani pesa inakuja inatoka inapotoka, yaani haieleweki. Lakini wewe unakuwa na umiliki kwamba sasa hii hela yangu ninataka nifanye hiki na hiki na hiki, kitu ambacho kimsingi kama una budget unakuwa hauna hicho kitu.
Mm. Mm. Naam. Mm. Mm. Mm.
Lakini inakupa fursa ya kuwekeza pia, kwamba sasa una uwezo wa kuangalia vitu ambavyo unavifanya, una uwezo wa kuchunguza, ukapunguza pa kupunguza na ukafanyaje, ukawekeza.
Mm. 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 Mm.
Ni miongoni mwa faida ya kuwa na budget.
Naam.
Lakini inakupa uwezo wa pale kunapokuwa na changamoto, hata hizi ni nini, emergency imetokea au kitu fulani kimetokea, unakuwa na uwezo wa kukabili kile kitu, kwa sababu wewe si unajua. Yani wewe sasa hivi hata kama mtu anataka kukusaidia au anataka, mfano uko katika wakati mgumu na unahitaji msaada, na mtu akaja leo akakwambia, Bwana Hamisi, mimi nataka nikusaidie, unahitaji shilingi ngapi nikusaidie?
Mm. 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 Mm.
Yaani wewe unakuta mtu hata ajui kwamba
Najua sasa ndio inatoka ile jibu nisaidie chochote.
inakuja ile nisaidie chochote, kwa sababu anakuwa yani hajui.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo hizo ni faida ambazo zinakuwa zinatokana na kupanga budget. Ndio.
Mtazamaji na msikilizaji, kipindi hewani ni Hatua za Ushindi. Saa ya kwanza Jumatatu tunaangazia mahusiano, na katika wiki hii kama nilivyokujuza hapo awali ya kwamba tunatibu mahusiano katika swala zima la namna ya kukuza kipato cha familia, na hii leo tunaangazia kipengele kingine, kipengele cha budget. Wiki iliyopita tulimulika na tukaona kipato ni nini, kipato kimegawanyika katika makundi mangapi, lakini hii leo tumejikita kuangazia namna ya kutengeneza budget na umuhimu wa kuwa na budget. Nilikuuliza swali hapo awali, je, unajua kwa mwaka unatumia mafuta lita ngapi? Mafuta ya kupikia lita ngapi? Lakini pia unajua kwa mwaka unatumia vocha ya kiasi gani? Ila swali la msingi la nyongeza, unajua kwa mwaka unalipwa mshahara kiasi gani? Huenda ipo mtu ambaye hajui kwa mwaka analipwa mshahara kiasi gani mwaka mzima.
Ndio.
Yeye ikifika alhamdulillah.
Na sio tu unalipwa, kuna kulipwa na kuichukua.
Naam.
Wewe unachukua kiasi gani?
Mm.
Maana kuna makato.
Mm.
Mimi nakumbuka kipindi fulani nikiwa nimeajiriwa, niliwahi kumshauri bosi wangu.
Naam.
Alikuwa anapenda kutumia sana CRDB benki fulani, yeah.
Mm. Mm. Benki fulani. Mm.
Kwa hiyo nikawa naona kwamba hela unaoitumia hata makato ya ile pesa ukilinganisha na benki nyingine, mbona kuna, unaona?
Mm. Mm. Utofauti.
Yes. Kwa hiyo hata
Kwa hiyo kwenye masuala haya pia ya fedha kuna utofauti katika namna ambavyo wao wanafanya biashara kwenye makampuni ya mabenki kwa maana hiyo, si ndio?
ndio.
Mm. Haya, mtazamaji na msikilizaji, endelea kushiriki pamoja nasi kupitia nambari ya simu ya 0748 610233 ikiwa una swali la kujua namna ya kutengeneza budget, basi shiriki pamoja nasi studioni. Tupo na CPA Witness Makelemo, mtaalamu wa masuala ya fedha ambaye tunazungumza naye hii leo tukijifunza namna bora ya kutengeneza bajeti. Tumejifunza ya kwamba lazima uandike vitu vyako vyote ambavyo unavifanya kwa mwaka mzima. Yaani leo ndio kwanza mwezi wa pili, bado hujachelewa, unaweza ukaandika chini, au mwaka ukianza unakuwa umechelewa.
Hapana. Kwa sababu budget inaweza hata ya wiki, hata ya siku, budget ina haina kipimo.
Una uwezo pia. Mm. Mm. Mwaka ndio kwanza leo tarehe 24 mwezi wa pili. Kwa hiyo bado unaweza ukatengeneza ile bajeti yako ya mwaka mzima, ukaanza kwa siku unatumia kiasi gani, kwa wiki, mwezi, miezi kadha iliyo mbele, mwaka. Itakurahisishia kutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Inasemekana ya kwamba watu wanaofanya shughuli ndogo ndogo wana nafasi kubwa ya kukua kiuchumi kuliko wale watu ambao wanapata fedha nyingi kwa wakati mmoja. Swala hili ninyi kwenu kama wataalamu wa fedha lipoje na lina ukweli kiasi gani?
Kwanza ningetamani kujua ukisema kiwango chako cha udogo unamaanishaje?
Wale ambao wanaingiza, yani mzunguko wao wa pesa sio kwamba wanaingiza pesa nyingi kwa wakati mmoja, lakini wana mzunguko wa pesa hizi za kawaida kima cha chini.
Kimsingi wanakuwa wanaingiza hela nzuri. Siwezi kusema kwamba wanawazidi wengine, kwa sababu kuna mwingine, kuna mtu unakuta ndani ya mwaka anaweza akapata tenda moja tu. Moja tu. Yaani huo mshahara atakaopata kwenye hiyo tenda moja ni mishahara ya wewe sijui ya mwaka au miaka miwili. Na kuna mwingine ndo kama unavyosema, yeye ni kidogo kidogo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba hawa wanawazidi hawa, lakini ambacho naweza nikasema ni kwamba hata yule ambaye ana pesa ndogo ndogo, hata sisi huwa tukijaribu kushauri mtu ambaye anafanya biashara, tunamwambia jaribu kuweka faida ambayo itasababisha uweze kuuza vingi, kwa sababu unaweza ukaisubiria 500 kwa mwezi mzima, lakini wewe unaweza ukawa unapata 200. Yaani hiyo 200 ni kila baada ya masaa kadhaa umeipata hiyo 200.
Mzunguko wake unakuwa mkubwa.
Mzunguko wake unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo hata watu ambao kidogo wanapata vifaida vidogo lakini wanauza sana, naye akifuatilia pato lake anatengeneza, tunaweza kukuta anatengeneza pato hata pengine zaidi ya mtu mwingine wa makazini. Kwa hiyo ni kuna ukweli, japo siwezi nikalinganisha kwa sababu inategemea na pia na biashara ya mtu.
Tuangaze kwa upande wa jumbe fupi za maandishi ambazo zimetufikia hapa. Kuna rafiki anasema, kaka Hamisi, umenikumbusha mbali. Nilikwenda nyumbani kipindi fulani, nilikuta baba yangu ametunza vocha alizozitumia kwa mwaka mzima, ilikuwa kama 100,000 na zaidi hivi. Dafroza wa Igunga, Tabora, anasema baba yake alitunza vocha za mwaka mzima. Ilikuwa ili kujua anatumia vocha kiasi gani, eh?
Itakuwa.
Huenda. Shukrani sana kwa kushiriki pamoja nasi. Anasema mimi kutokea pale Igunga, anasema anawapata vyema sana hapo studio. Mungu awabariki. Asante, shiriki pamoja nasi. Nimekuuliza swali. Bwana Yesu asifiwe milele amina. Anaitwa Eliudi Chediel, anapatikana Hedaru, Kilimanjaro. Mbarikiwe sana kwa ushauri, asante. Daudi kutokea Igunga, kusema kweli kuweka bajeti wanaweza wanawake tu, ila kwa wanaume ni vigumu sana.
Kwa nini anafikiri hivyo? Kwa nini anafikiri hivyo? Unajua pia hiki niseme jambo moja katika vitu ambavyo tunavifanya, hata kupata kipato, kuongeza kipato na kila kitu, tunaongelea mentality sana. Yaani wewe ukiwa na fikra ya kwamba kitu fulani siwezi, kuna asilimia kubwa sana ya kushindwa kile kitu. Lakini unaweza, kwani watu wanaoajiliwa hata katika makampuni makubwa katika sekta hiyo pia unakuta ni wanaume na wanaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi nimtie moyo, inawezekana.
Kuna mtu niliwahi kumwomba fedha miaka ya nyuma sana, aliniambia sijakuweka kwenye budget.
Ndio. Alikuwa mwanaume au mwanamke?
Alikuwa mwanaume, aliniambia haupo kwenye bajeti yangu.
Okay, huo ni mfano mzuri.
Kumbe wakati fulani lazima utengeneze pia, unapotengeneza budget lazima uweke kima cha msaada kwamba kiasi kadhaa nitapeleka katika.
Sawa.
Unaiweka pia hiyo.
Ni vyema.
Sawa.
Niachie hivyo, ni vyema.
Anaitwa Elias kutokea Kigogo Fresh, Dar es Salaam. Haya, asante. Yeye ametuma salamu bwana. Anaitwa John Tindwa kutokea Songea. Shukrani sana John, Bwana ni mwema wakati wote, asante sana. Nawapata kupitia 96.5. Ni Ngasa Idi Msukuma kutokea okay, Iramba pale. Asante kaka Hamisi, unanikumbusha sana kuwa kumbe Mungu ni wa wote, hakika Mungu ni wa wote. Rafiki anasema haya jamani, sio muda wa kutuma salamu. Mbarikiwe sana kipindi hiki cha hatua za ushindi kuhusu bajeti. Daniel Enison kutokea Tunduma, hata mimi ninaweka taarifa za kilimo. Mungu awabariki sana. Anasema hata yeye huwa anaweka taarifa za kilimo. Anaitwa Daniel Masalu, anatokea Pwani. Kweli mada hii ni muhimu, imenikumbusha kitu nitafanya kwa ajili ya mabadiliko ya familia yangu. Natumia pesa nyingi sana bila sababu. Ukiweka bajeti na kuguide inakusaidia.
Inakusaidia. Lazima utafikiria namna ya kupunguza hela. Siku zote mara nyingi hela huwa haitoshi.
Ni kweli.
Kwa hiyo lazima ukiiweka katika karatasi utagundua kuna vitu hapa lazima nipunguze ili nifikie malengo, na ndio inakusaidia hapo kukucontrol.
Anaitwa Yusufu Hengwe kutokea Bariadi. Ni kweli kujiwekea akiba ni kuomba hekima kwa Mungu ili asaidie. Haya, asante. Bwana Yesu asifiwe milele amina. Asante kwa elimu nzuri.
Kwa kweli bajeti ni kitu muhimu sana kwa ajili ya maendeleo binafsi. Mrs. Amani Francis kaandika hivyo. Shukrani sana. Anaitwa Silas William wa Kigoma, Kigoma. Mimi nina swali. Je, kwa mfano umeajiriwa na mtu kwa mwezi anakulipa 50,000, je, atafanya biashara gani ili pesa hiyo iweze kuzaa huku akiendelea kuajiriwa? Haya, tumetunza swali, tumetunza hilo swali.
Sawa.
Haya, sawa. Rafiki anasema Shimba Ndoya kutokea Simiyu Bariadi, kata ya Isanga, Mataa Mwetungu, kwa wachapakazi. Mimi ni mkulima, natumia kwa mwaka pesa shilingi 500,000, gunia za mahindi 4. Malipo nalipwa ni kama milioni 2, milioni 20 hivi, gunia 30 za mahindi. Haya, yeye anashare nasi uzoefu. Safe kutokea Igunga, mi kuweka bajeti ni lazima kila siku. Yeye anasema lazima aweke bajeti.
Vizuri.
Nabarikiwa sana kipindi hiki. Daudi Mwakapola kutokea Igurusi, Mbeya, Tanzania kaandika hivyo. Asante zao la tas dada Witness, kazi nzuri. Budget ni muhimu wa maisha kiuchumi. Sara kutokea Mwanza pale kaandika hivyo.
Asante.
Sara bana alinipatia salamu zako last week, nikasema nitazifikisha leo.
Asante. Na hujafikisha.
Kazi leo katuma mwenyewe bwana. Asante Sara. Anaitwa King Nico Ruvuma. Swali, ukiwa unafanya kazi ya bosi na amekupa hela kununulia mzigo, mfano anahitaji kununuliwa kuku bei ya shilingi 15,000 mtaani, mimi nikanunua shilingi 10,000. Je, ile 5,000 nikiichukua haionekani kama nimeiba? Pili, hiyo bei nikiongeza ikawa 20,000 pia hiyo nitakuwa nimekosea? Wewe umetumwa cha shilingi 15,000, kafanya shilingi elfu kumi na tano umepata shilingi 10,000.
Amebagaini mpaka akafanya 10,000. Mm.
Kuwa mwaminifu. Moja kati ya vitu ambavyo vinatusababisha vijana tushindwe kusonga mbele au kuaminiwa ni pamoja na hizi fedha au pesa ndogo ndogo.
Mm.
Nitashare uzoefu kidogo Makelemo. Bosi amekutuma kitu, amekupa shilingi 15,000.
Mhm.
Wewe umeenda kule umebageni, umepata kwa shilingi 10,000.
Mhm.
Rudisha taarifa kwa bosi.
Ya, kama inategemea, lakini mimi nahisi.
Hapana, mimi iliwahi kunisaidia wakati nasoma. Yupo mzee wangu mmoja, yeye alinisaidia sana wakati ni maisha chuo.
Mm. Mhm.
Alinisaidia sana tangu certificate nilikuwa nafanya shughuli kwake, aliniamini sana yule mzee. Alikuwa anafanya kazi kwa akiniagiza hiki, kama bei ni shilingi 15,000 au shilingi 20,000, nikakuta kitu kinauzwa shilingi 17,000, narudisha kwamba mzee, tulipanga shilingi 20,000, lakini hiki kitu kinauzwa shilingi 17,000. Hiyo kitu ilimjengea hali ya uaminifu yule mzee kwangu. Ilifika kipindi mpaka ada ya chuo alikuwa ananilipia yeye. Yaani ni bosi wangu, lakini afika kipindi mpaka ada ya chuo anafanyaje?
Kulipia.
Ameniamini kufanyaje?
Kupitiliza.
Kupitiliza. Lakini hii bwana, ukifanya hivyo, rudisha tu kwa mwaminifu bosi, hii shilingi 10,000 itakutengenezea njia pana zaidi mbele.
Mhm. Mhm.
Uaminifu unalipa.
Yeah. Mimi ni kilichokuwa kinanifanya kidogo na napata kwa kasi wa kujibu moja kwa moja ni tuna define vipi au tunawezaje kusema hapa ni uaminifu, kwa sababu kama yeye hana shida, yeye amekupa bajeti hapa, sio kwamba amesema labda nenda ukabageni uone utakuta bei gani afu ukamdanganya. Hapana, amekupa hela uende ukafanye wewe umletee. Ukienda pale ukakuta kitu ni cha bei ndogo au 15,000, afya amekupa 15,000, ukamwambia hamna ni 18,000, ukamuongezea juu, hapo nahisi kuna ubaya. Lakini yeye amekupa 15,000 na hana shida na hilo, wewe umemletea kitu chake, yeye ana haki, ana
Tunafundishwa uaminifu Witness, na uaminifu haununuliwi. Tabia ya uaminifu inatengenezwa na mtu mwenyewe. Naomba tumalize hapo.
Sawa sawa
Tunafundishwa uaminifu na tabia ya uaminifu hainunuliwi, unatengeneza wewe mwenyewe uaminifu ili kukufungulia milango.
sawa
Na ndio maana vijana wengi wa sasa hivi, wataalamu wa masuala ya afya akili wanasema wanapenda raha si furaha.
sawa. Mm. Mm.
Amepata ile shilingi 5,000 ya juu, anaona raha, lakini milango ya mbele anaiziba, lakini kumbe ingeweza kumfungulia. Si mada yetu leo, tusonge mbele katika mada tulionayo mezani.
Sawa sawa ndio.
Lilikuwepo swali hapa, mtu aliuliza analipwa shilingi 50,000 anaweza vipi kutoka katika hiyo hali ya kuajiriwa na kusonga mbele, kwa dakika 2 kabla ya kuangazia vitu vya msingi vya kuvizingatia unapoandaa bajeti.
Mhm. Kwanza Ameuliza akasema kwamba namna ambavyo anaweza akafanya biashara lakini yeye akiwa anaendelea na ile kazi.
Mm.
Ameuliza kwanza ni biashara gani anaweza kufanya.
Mm.
Kwanza mimi mara nyingi huwa sipendi mtu kumshauri biashara ya moja kwa moja, kwa sababu kuna uzuri mtu akifanya biashara ambayo kwanza anaipenda.
Mm.
Italeta vitu zaidi, ubunifu na nini kwa kitu kile ambacho anakipenda.
Mm.
Kwa hiyo anaweza kufikiria ni kitu gani anakipenda akafanya. Lakini mara nyingi pale ambapo biashara inahitaji usimamizi, inahitaji usimamizi sana.
Mm.
Sasa unaweza ukajikuta unaingia katika biashara nyingine kwa 50,000 alafu ukajikuta unapoteza hata iko kidogo.
Mm.
Lakini ipo mifumo, ipo nimeongelea mwanzo nikasema namna hata ya kuwekeza kupitia kwa watu wengine.
Naam.
Nitachukulia kwa mfano, sijui, sina hakika sana kama ni sawa kuongelea, lakini kwa mfano hii mifuko tunaisikia ya UTT, UTT AMIS, ile ni unaweza kuweka kiwango chochote.
Mm. Mm. Mm.
Ni ile ambayo unaiweka, wao wanafanya kazi, wanakupatia faida.
Naam.
Kwa hiyo zipo njia nyingi ambazo anaweza kazifikiria nje ya box ikamsaidia kuweza kuongeza kipato, hata kama asipowekeza katika biashara, anaweza kawekeza sehemu nyingine, ile hela ikawa inamuingizia.
Mm. Napoandaa bajeti yangu sasa napaswa kuzingatia yapi hasa? Kuandaa bajeti tumejifunza lazima uangalie moja, mbili, tatu ili kuendana na bajeti. Unapaswa kuzingatia nini?
Kwanza vya msingi ambavyo unatakiwa uwe navyo, kwanza ufikirie kwanza, kwa nini mimi nina lengo la kuweka budget?
Mm.
Kwa sababu kwa mfano kuna aina nyingi sana ya budget na ninaweza nisiwe na lugha halisi ya Kiswahili, lakini labda ninaweza nikatafsiri kidogo.
Mm.
Kwa mfano kuna budget inaitwa surplus.
Naam.
Hii surplus budget, surplus ni zaidi ya, inamaanisha ndio hiyo budget ambayo unakuwa unatengeneza kipato kinakuwa zaidi ya matumizi.
Mm.
Kwamba sasa natengeneza hii budget ili kusudi kiwango kinachozidi hapa, kipato kitakachozidi niwekeze katika kitu fulani. Lakini fikiria kwa mfano hata nikiongelea hata serikali, kuna wakati mwingine wanatengeneza budget na hii budget inakuwaga inaitwa deficit, yani ni budget ambayo matumizi yanakuwa makubwa kuliko hata kipato.
Mm. Kipato. Mm.
Na wakati mwingine mtu anaweza akatengeneza budget kabisa. Mfano mtu anaanza biashara, anafikiria kwanza biashara na akajaribu kuweka bajeti yake ya namna ambavyo ninaweza kuingia katika hii biashara. Anaweza akajikuta ameweka matumizi mengi kwamba labda nitanunua vifaa, nitafanya nini, matumizi yakawa makubwa kimsingi kuliko hata ili pato ambalo analipata.
Mm.
Tunapotengeneza bajeti ya aina hiyo inamaanisha hivi vitu ni vya msingi, au matumizi ni ya msingi, siwezi kuyatoa, lazima yawepo.
Mm.
Sasa natafuta njia ya kuhakikisha nitapata pato ya kuweza kufanikisha hii ili. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza akawa na lengo, labda anataka kuanzisha kitu fulani au anataka kufanya kitu fulani ambacho anajua kabisa hiki kitu kitakuwa na faida mbeleni.
Mm. Mm.
Sasa na maisha anaweza kutengeneza budget ambayo sio lazima balance.
Mm.
Matumizi yanaweza yakawa makubwa kuliko lile pato.
Mm.
Alafu akatumia nafasi hiyo kutafuta pato ili ahakikishe kwamba anatimiza yale matumizi. Kwa kwanza unapokuwa ukitengeneza budget, kwanza unatakiwa unajua lengo langu hasa ni nini. Usijibane katika kutengeneza budget. Kwa mfano ukasema kwamba budget lazima pato liwe zaidi ya matumizi, wakati kumbe wewe unachotaka kufanya ni labda kuwekeza katika kitu kikubwa kwa ajili ya mbele.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwanza lazima huwe unajua lengo lako hasa ni nini. Lakini unapokuwa ukitengeneza budget unatakiwa ujitahidi sana kuwa halisia. Unajua kuna wakati mwingine mtu unatengeneza magoli au unatengeneza budget ya vitu vya kufikirika ambavyo si halisi, kiasi cha kwamba unapokuja baadaye kufanya review, kuangalia kwamba je, nimefanikisha bajeti yangu, inakuvunja moyo.
Mm.
Unaona kama sijafanya, mimi ni mzembe, ni nini. Kwa hiyo unapotengeneza budget, jaribu kuwa halisi. Unapofanya makadirio ya pato lako, fanya makadirio ambayo yanalingana kweli kwa jinsi ninavyoona hiki kipato ninaweza kukipata.
Mm.
Kwa jinsi ninavyoona kweli haya matumizi ninaweza nikajibana kwa kiwango hiki.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo kwanza jitahidi sana pia uwe na uhalisia unapokuwa ukitengeneza budget. Lakini kitu kingine ambacho ni cha msingi sana unapokuwa na budget ni kupitia, kufanya review na kujaribu kuadjust kwa kipindi kingine. Sisi tuna ni kama aina nyingine ya budget huwa inaitwa, ziko aina mbili tofauti, kuna nyingine inaitwa zero na nyingine flexible budget.
Mm.
Zero budget ni ile unatengeneza budget kutokea katika sifuri. Lakini flexible budget unaangalia kulingana na trend inavyoenda.
Nilifanya bajeti wakati ninaanza mwaka, nimetengeneza bajeti ya namna hii, lakini nimefika mwezi wa tatu nimeona pato langu ni kama linaweza likaongezeka, linaongezeka, siwezi kubaki pale. Una revise ile budget. Unaingia sasa kwamba nilitengeneza bajeti hii, lakini ngoja niongeze bajeti yangu isimame hapa. Sasa wakati mwingine unamkuta mtu ametengeneza bajeti ile, katikati pato ameona limeongezeka kuliko hata lile la kwenye bajeti, lakini anatulia pale pale. Inamaanisha kuna hela nyingine atazitumia tu ovyo ovyo kwa sababu zimeingia wakati hazikuwepo kwenye bajeti. Kwa hiyo kufanya review, kuhakikisha kwamba mara kwa mara ikiwezekana unatengeneza budget nyingine, una flex ile budget, unairekebisha. Nakosa neno sahihi kwa Kiswahili, lakini kama unakuwa yani budget yako inakuwa iko flexible, sio iko fixed. Ikitokea jambo lolote hapo, nina uwezo wa kurevise budget yangu.
Muda wetu si rafiki, ni kushukuru sana CPA Makelemo Witness kwa kuwa pamoja nami katika kipindi hiki hii leo. Bila shaka rafiki mtazamaji na msikilizaji amejifunza mambo mbalimbali. Walio wengi wametamani kupata nambari yako ya simu ili waweze kusaidiwa katika masuala mbalimbali, hasa ushauri wa kifedha. Karibu sana, tuambie unapatikanaje tunapoelekea tamati mwa kipindi hiki.
Kwanza kabisa kabla sijataja namba yangu ya simu, ningependa kusema pia mimi napatikana katika mitandao ya kijamii. Ninatumia sana jina la CEO Witness Makelemo. Ukiingia Instagram kule, wakati mwingine watu wananitafuta kupata elimu ya vitu ambavyo pengine wangevipata kule moja kwa moja, lakini pia niko katika TikTok pia na Facebook kwa jina hilo la CEO Witness Makelemo.
Naam.
Lakini namba zangu za simu ni 0685 359780. Tarudia tena 0685 359780.
Naam. Haya, kwa wale ambao mmeomba kupata nambari au kupata mawasiliano ya CPA Makelemo Witness, nambari yake ya simu ni hiyo ya 0685 359 780, 0685 359 780. Kwa ushauri wa masuala ya kifedha basi unaweza kumpigia simu hapo na mkashauriana na mambo yakawa sawa. Mimi ni kushukuru sana.
Asante sana.
Wiki ijayo tuzungumzie nini ikiwa leo tumeangazia budget?
Nafikiri tutapanga.
Tutapanga.
Ndio.
Haya, nikukaribishe tena.
Haya, asante sana.
Haya, mtazamaji na msikilizaji, ndivyo ambavyo tunafikia tamati katika saa ya kwanza ya kipindi hiki cha Hatua za Ushindi hii leo, nikiwa naye CPA Makelemo Witness ambaye tumezungumza zaidi kuhusiana na namna ya unavyoweza kuandaa budget na namna ambavyo unaweza kuifuata, lakini pia tumeangazia umuhimu na faida za budget kwenye familia na kwenye jamii ili kutoa katika uchumi wa aina fulani ulionao kupeleka katika uchumi wa juu, kutoka katika hali uchumi ambao unakutegemea utoke kila siku mpaka katika uwekezaji, uchumi ambao kusubiri utoke, hata ukiumwa leo basi unaweza ukaendelea kunufaika na kile ambacho umekiwekeza. Langu.